Aingie ukumbini. Ndugu zangu, tunaomba utulivu. Hizi ni nafasi za makamu mwenyekiti bara. Ndugu zangu, utulivu na movement zipungue ndani ya ukumbi. Na kule nje tunaomba watu walioko nje waingie ndani, wawe na fursa ya kusikiliza wagombea, lakini pia na kuuliza maswali. Karibu Mheshimiwa mgombea John Heche, utakwenda kwenye podium pale, utakuwa na dakika 5 za kuongea na wajumbe, lakini pia utaulizwa maswali matatu na utajibu kila swali kwa dakika 2. Tunakukaribisha.
Chadema, Chadema, mabadiliko ya kweli. Mimi naitwa John Heche. Wanachadema wote mnanifahamu. Nimekulia kwenye chama hiki. Nafikiri kati ya mtu ambaye mnapaswa kujivunia, ambaye ametoka chini na amefika level za juu kabisa, leo anasimama mbele yenu kuomba uongozi wa kitaifa ni mimi. Nimekuwa mwenyekiti wa tawi Sauti, nikawa diwani wa kata ya Tarime mjini kwenye uchaguzi mdogo, nikawa mwenyekiti wenu wa vijana ambaye historia yangu mnaijua wote. Nimekuwa mbunge katika kipindi cha Magufuli ambaye niliwafanya mkatembea vifua mbele. Niko mbele yenu katika kipindi ambacho kinahitaji watu wa kubadilisha nchi yetu, nchi ambayo imejaliwa rasilimali za kila aina, lakini na watu maskini. Tunahitaji siasa ambazo zinakwenda kujibizana na kina Wasira. Mnahitaji mtu ambaye akisimama sura ya Chadema itaonekana, sauti ya Chadema itaonekana. Mnahitaji mtu ambaye anazungumza, mkimwona usoni mnaona na moyo wake unasema hivi. Watu wetu ni maskini, umaskini wa kutengeneza. Tunahitaji mtu ambaye anajua madhumuni na malengo ya kuanzishwa chama chetu. Chama chetu kilianzishwa ili kishike dola, kiondoe wananchi katika umaskini mkubwa kwa kutumia rasilimali zao. Chama hicho kitafanya hivyo kikiwa na viongozi thabiti, wasionunuliwa, wasiohongeka, watu wanaoaminika. Mtu ambaye mwenyekiti wa taifa asipokuwepo, akikaa atajaza kiti cha mwenyekiti kama vile mwenyekiti yupo. Mtu huyo ni John Heche. Chama hiki,
Ndugu zangu, naomba sana ndugu zangu wajumbe, mnakosea sana. Msishangilie wala msipige kelele, mnakosea. Kwanza mnamnyima fursa mgombea namna ya kujieleza, mnamharibia mgombea namna ya kujieleza. Naombeni ndugu zangu, tuheshimu kikao hiki ambacho kinaendelea cha uchaguzi. Mheshimiwa Heche, endelea.
asante.
Naomba utulivu.
Chama hiki ni chama ambacho kimejengwa kwa uadilifu. Hatuna fedha za kushindana na CCM. Uadilifu wetu ndio ulikuwa unabeba chama chetu. Leo mazingira ya rushwa yanaanza kuonekana kwenye chaguzi zetu.
Mimi nimechaguliwa nikiwa maskini sana kuwa mwenyekiti wa vijana. Hiki ni chama ambacho mtoto wa chuo kikuu alikuwa na uwezo wa kwenda akawa mbunge kama mimi nilivyokuwa mbunge, nikawa diwani nikiwa chuo, na nikawa mbunge nikiwa sina hata gari. Tunahitaji mwenyekiti wa kamati ya maadili wa kitaifa ambaye hatafumbia macho rushwa, ambaye akisema anamaanisha anachokisema. Ndugu zangu wajumbe, nchi inawasikiliza. Tukikosea leo tutaua matumaini ya watu ambao kwa miaka 30 wamejenga chama hiki. Tunazungumza leo, Alfonsi Mawazo hayupo, Beni Sanane hayupo, mdogo wangu Suguta hayupo. Tuko kwenye ukumbi huu, kwenye defining moment ya nchi yetu. Tumenyang'anywa uchaguzi. Tunahitaji kauli itakayoaminika kwa wanachama wetu ili tuongozane katika kutafuta haki ambayo leo tutarudisha viongozi kwenye serikali, tutarudisha viongozi kwenye madiwani. Tukitoka na watu wasioaminika, hatutapata hata wagombea wa kusimama kwenye udiwani na hatutapata wagombea wa kusimama kwenye ubunge. Tunahitaji watu ambao watakwenda kushusha ruzuku kwenda chini. Leo tunapata ruzuku ya milioni 100, hatushindwi kupeleka hata 100,000 moja kwenye majimbo, ili katibu wa jimbo aweke mafuta kwenye pikipiki akafanye kazi ya chama kwenye kata kwa kila mwezi. Hilo jambo tutalifanya na tutalisimamia. Tunahitaji mabadiliko makubwa ya kiuongozi ndani ya chama chetu. Naomba mniunge mkono, mnanifahamu, mnanijua, mnajua misimamo yangu. Juzi nilikuwa Mvomero.
Ndugu wajumbe, tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu ndugu wajumbe. Yuko hapa mama ambaye anaangalia muda, sio nyinyi. Ninyi hamruhusiwi, hamna mandate ya kuangalia muda. Muda anaangalia mama, tumeshamteua yuko hapa. Tunaomba utulivu. Fujo kwenye chumba cha uchaguzi hakitakiwi. Kaa chini. Endelea mheshimiwa. Naangalia.
Ndugu zangu, mnanifahamu kuanzia Arumeru mpaka Tunduma, kuanzia Tunduma mpaka Kigoma, kuanzia Kigoma mpaka Lindi.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa Heche.
Mnajua kazi zangu, naombeni kura zenu.
Asante. Ndugu zangu, maswali matatu kwa mgombea. Maswali matatu kwa mgombea. Ngoja leo nianzie kule. Kule kabisa kule. Naomba ndugu yangu yule pale katikati pale. Karibu.
Kwa majina naitwa Hamisi Kulasha Hamisi. Mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Muhambwe, wilaya Kibondo, Kigoma. Swali langu linajikita kwenye mfumo mzima wa utawala ndani ya chama. Tumekuwa na changamoto kwenye 4R za mama, akisema kuna 4R, kuna maridhiano, lakini tunapoingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa au chaguzi zote kwa ujumla, tumejikuta tukikutana na changaramacho, yaani tunaingia kwenye uchaguzi alafu matokeo yake tunaibiwa kura.
Swali mpo.
Je, utakapokuwa umepata nafasi ya ngazi ya juu utafanyafanyaje ili ya kwamba chama chetu kiweze kushika dola? Asante sana.
Jibu swali.
Asante. Ndugu zangu wanachama wa Chadema, CCM haiaminiki na lolote wanaloweza kuambia, inapofika wakati wa madaraka wanaiba mpaka kitongoji. Mtu anayeiba kitongoji, uchaguzi wa kitongoji, Hawezi kukudanganya kwamba atakuwa na fair katika udiwani na ubunge. Ndio maana nimesema nyakati hizi zinahitaji watu wagumu. Mwendo unapokuwa mgumu, watu wagumu wanahitaji kuongoza watu katika kutafuta haki. Tunahitaji watu ambao wataongoza wanachama wetu kutafuta haki inayoporwa. Hakuna mabadiliko utakayoyapata kwenye kisahani cha udongo. Viongozi tunaowahitaji ni ambao wanalijua hilo na wanaweza kuliishi hilo. Tuko tested na qualified. Nipeni nafasi niwe makamu mwenyekiti ambaye tukisema no reform no election tutamaanisha hivyo na tutaidai kwa vitendo, kwa kuongoza wanachama wetu ambao ni wengi kuliko CCM kudai haki yetu ya kupata uchaguzi utakaowapa wananchi viongozi wanaowahitaji.
Mwishoni kabisa, mwishoni kabisa kule. Yule dada mwishoni kabisa pale. Wewe mwishoni kabisa kule. Yule dada mwishoni yule. Wewe. Halo. Kule mwishoni wewe. Wewe kijana. Mwishoni, mwishoni kule. Kule mwishoni kule. Nenda kule mwishoni. Hebu acheni nafasi apite.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunilinda. Kwa majina ninaitwa Valentina Agustino Shayo, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Babati mjini, makao makuu kabisa ya mkoa wa Manyara. Swali ninalomuuliza ndugu mgombea anayegombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa ni kwamba nilimjua akiwa mwenyekiti wa Bavicha. Bavicha ilikuwa moto. Je, kwa nafasi atakayopewa leo kama wajumbe wa mkutano mkuu atampa nafasi, je, moto ule uliokuwa Bavicha ndio atauendeleza au atapoa? Asante.
Asante Valentino. Nimesema nafikiri viongozi wengi wa chama chetu leo mnajivunia kuniona kijana wenu ambaye nimekuwa kuanzia chini mpaka leo nimefika hapa. Nimeona rafiki zangu wakina Ima Saro tuliokuwa nao kwenye vijana, leo ni viongozi wa wilaya. Tangu niliposimama kwenye ukumbi naomba kura kumrithi John Mnyika kuwa mwenyekiti wa vijana, sauti yangu haijawahi kubadilika. Nimekuwa kistacha kwa maana ya mwili kuongezeka, lakini nikiwa nazungumza masuala ya nchi yetu, ukiniangalia usoni na ukaangalia moyo wangu haujawahi kubadilika kwa miaka 13 niliyokuwa kwenye kamati kuu. Naomba mniunge mkono, nimeimarika zaidi, nimekuwa na uzoefu zaidi. Moto wa Bavicha ulikuwa nusu, sasa tunaweka moto kamili.
Jamani, si amekwisha? Eh? Bado moja. Mkono amenyosha mkono. Nani? Mkono, mkono, mkono. Yameshaulizwa matatu. Haya, asante sana. Mheshimiwa mgombea, tunaomba mkono, mkono, kama bado moja basi mkono aulize swali.
Peleka maiki hapa kwa huyu wa mbele, huyu hapa. Huyo mjumbe wa mbele hapo. Peleka maiki haraka basi pale. Wewe ingia hapo, hapo yule pale. Katikati hapo. Katikati yule amenyosha, wewe unapeleka mtu ambaye hajanyosha. Ndugu zangu, naomba utulivu. Huyu hajauliza, aliyeuliza ni Masaga pale. Huyu hajauliza swali. Haya, mkono kama umeuliza, mkono kama umeshauliza, naomba.
Nashukuru, nashukuru. Swali, nashukuru. Sijamuuliza.
Hajauliza. Haya. Umesikia? Wewe mwenye maiki, peleka maiki pale. Ndugu zangu, mnataka kunilaumu bure.
Ndio.
Mbona nimekupa Masaga, umeongea, umeuliza swali, unataka nini?
Ndio.
Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Mheshimiwa John Heche, mwaka 2017 hadi 2019 tulikupa kanda ya Serengeti kwa miaka 3 kuiongoza ukiwa mbunge, lakini hukufanya kikao chochote kwa miaka 3, na leo unataka kupewa kuwa makamu mwenyekiti wa chama taifa.
Swali.
Maana yake unataka kutuambia kwamba hutafanya kikao tena wala mikutano kama ulivyofanya kanda ya Serengeti kwa miaka 3? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hakuna kushangilia. Mbona tumeshasema nyinyi ni viongozi wote humu. Mnaendesha vikao hata huko mliko. Ninyi wote ni viongozi, mnaendesha vikao huko. Tunaomba utulivu, mgombea aweze kujibu maswali. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, tusikilizane. Ndugu Francis Kishabi, ndugu yangu,
Tunaomba utulivu, msikilize majibu.
nafikiri ukiwa mkweli na nafsi yako, nikiwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, wakati tunaletewa ruzuku ambao kwenye kanda nyingine zote ile ruzuku ilikuwa inatumika, watu wanagawana, wanalipana posho. Mimi niliweka utaratibu kama mwenyekiti wa kanda, nikakopa ruzuku yangu ya miaka miwili, nikanunua jengo la ofisi bora kuliko lililokuwa hata makao makuu ya chama chetu kwa wakati huu.
Msishangilie.
Mimi ndio mwenyekiti ambaye leo ukienda kanda ya Serengeti unakuta alama ya ofisi ikiwa mstari mmoja kutoka kwenye rami. Ulipokamatwa wewe Kishabi, nilikuwekea mawakili wanne ukiwa na kesi ya mada, kwa sababu nilikuwa mwenyekiti imara. Lakini
Jamani, tutulie.
vile vile bwana Kishabi,
Wanachadema, hii tabia ya kwanza kuzomeana au kupiga kelele inatoka wapi?
vile vile
Humu ndani wote ni viongozi humu, mnapaswa kutulia.
bwana Kishabi, kama utakumbuka, nikiwa mwenyekiti wa kanda nimeongoza kampeni kwenye kata za Isagehe, uchaguzi mdogo na chaguzi zilizokuwa na manufaa makubwa, kwa sababu unajua ni mtu imara na tumekaa vikao vingi kuliko kanda nyingine yoyote.
Be.
Mungu awabariki sana, asanteni.
Muda sio kazi yenu jamani, muda kuna timekeeper yuko hapa, muda sio kazi yenu. Asante sana, tunaomba uombe kura na uweze kurejea ulikokuwa.
Ndugu zangu wanachadema, wanachama wenzangu, naomba kura zenu zote kwa John Heche, mtu ambaye mnamfahamu, tested and qualified. Mungu awabariki na waongoze katika kufanya maamuzi mazuri.
Naomba tusipige makofi wala kushangilia jamani. Jamani, nyinyi ni viongozi mnaendesha chaguzi huko. Kwa hiyo naomba utulivu, tusishangilie, tusizomeane kwa namna yoyote ile.
Ndugu zangu, tunamwomba sasa Mathayo Philipo Gekul aweze kuingia ndani ya ukumbi. Tumesema taarifa zote mwandike vinoti, tunaomba vinoti vije hapa. Taarifa yoyote tunaomba vinoti vije hapa. Tulikubaliana mapema kabisa wakati tunazungumza mwanzoni, tunataka kuanza uchaguzi, tulikubaliana huko. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ana taarifa, tunaomba aandike kinoti ampe RB, atatuletea hapa, tutakisoma na tutaona jinsi ya kuweza kutoa majibu. Ndugu zangu, utulivu ndani ya ukumbi, utulivu ndani ya ukumbi. Ndugu yetu Mathayo, tunaomba upande kwenye podium pale, utajieleza pale kwa wajumbe dakika 5, lakini watakuuliza maswali matatu na pia utajibu maswali yao matatu kwa dakika mbili mbili. Karibu sana kiongozi.
Mheshimiwa viongozi, meza kuu itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu
Ndugu zangu, mgombea ameanza kujieleza, naomba tumsikilize. Naomba tutulie tumsikilize ili tupate fursa ya kumuuliza maswali.
peoples, ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa, kwa majina naitwa Mathayo Philip Gekul, ni mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Manyara, lakini ni kijana wa chama. Leo wakati tunaadhimisha miaka ya chama sawa na umri wa mtu mzima, ni kijana ambaye ni product ya chama hiki. Nimelelewa kwenye chama hiki, nimekulia kwenye chama hiki, ninyi mnajua. Nimekuwa diwani wa kata ya Ari, halmashauri ya wilaya ya Babati. Nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa mkoa. Nimekuwa mgombea wa ubunge 2020 kwenye chaguzi za kiserikali. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, nikiwa kama kijana zao la chama hiki, kwa unyenyekevu mkubwa leo niko mbele yenu kuwaomba ridhaa ya kuwaongozeni ninyi na wanachama wa nchi nzima kwa nafasi ya makamu wa mwenyekiti bara, na nimekuja kwenu kuiaminisha dunia na Watanzania kwa ujumla kwamba vijana wanaweza, na vijana wakishirikiana pamoja na wanachama wote wanaweza kuleta mabadiliko ya kweli kwenye taifa hili. Ndugu zangu, kama tunavyojua kote duniani mabadiliko yanaletwa na vijana.
Samahani mgombea. Ndugu zangu, utulivu kwenye ukumbi, watu mnatoka sana. Watu wanatoka sana kule juu kule. Tunaomba utulivu kwenye ukumbi. Movement zimekuwa kubwa sana kule, tunaombeni sana. Karibu sana bwana Gekul.
Peoples. Ndugu zangu, sasa kwa nini mimi Mathayo nimeona nigombee nafasi hii ya makamu mwenyekiti bara, na kwa nini ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa ni washawishi mnichague mimi na si mgombea mwingine yoyote? Tuna kauli mbiu tunasema no reform no election. Ndugu zangu, mimi Mathayo mkiniamini, kwa kushirikiana na mwenyekiti ambaye mtatupa kwenye mkutano huu, tunatakiwa tuanze kufanya reform. Nitapeleka mapendekezo kwenye kamati kuu ya chama na kwa mwenyekiti ambaye mimi ni msaidizi wake, tuanze reform sisi. Tutaanza reform kwenye kitu kinachoitwa kwenye chama chetu kurugenzi ya sheria. Ndugu zangu, ninyi mnajua mimi nimetoka chini kabisa Huko chini mwanachama akipata kesi ya masuala ya kiuchaguzi, ya masuala yanayohusiana na chama, na kama bahati mbaya hauna jina kubwa la wanaharakati kuandika free Mathayo ama free fulani, unabaki na hiyo kesi wewe na familia yako. Ili hali chama chetu tuna kurugenzi ya sheria. Nikiwa makamu mwenyekiti wa chama, nitapeleka mapendekezo kwenye kamati kuu, nitamshauri mwenyekiti tugatue madaraka kwenda chini kurugenzi ya sheria. Mwanachama wetu akipata kesi kule chini, tusichangiane wenyewe sisi kwa sisi, chama kihusike kwenda kumtetea, kwa sababu ni mpambanaji mwenzetu, tumekuwa naye kwenye kazi ya kujenga chama, amepata shida kwenye kazi ya chama. Peoples. Jambo la pili, tuna kurugenzi ya fedha kwenye chama chetu. Jana wajumbe wa baraza kuu na mkutano mkuu leo tumeona taarifa ya mapato na matumizi ya chama chetu. Tunatakiwa tutengeneze uwazi sawa na uwazi ambao leo upo kwenye mkutano mkuu kwenye swala la kura, hata kwenye masuala ya fedha. Tunacho kidogo, tunufaike wote kidogo. Kazi ya viongozi sisi mtakaotuchagua sio kuja kwenu kuwalalamikia shida, ni kufikiri kwa niaba yenu wanachama mliotuweka kwamba namna gani tunatoka kwenye shida ambayo tunayo ya ukata wa fedha, tunapata wapi, ili walau, ndugu zangu, chama chochote cha siasa, watendaji wake, makatibu majimboni, makatibu kwenye wilaya, makatibu mikoani, huo ndio uhai wa chama. Kama katibu wa wilaya hawezi kwenda ofisini kwa sababu anatafuta riziki, sisemi tunaweza kumtengenezea mshahara, tunaweza kufikiri kwa sababu Mungu ametupa vichwa vya kufikiri. Tunaweza kufikiri namna gani tunaweza kumtengenezea walau kaposho ili aweze kufungua ofisi ya chama hata mara chache, mara mbili, mara tatu kwa wiki, ili chama chetu kiwe active na tudaiane matokeo. Peoples. Jambo jingine, kama nilivyosema, mimi ni kijana, nimegombea nafasi hii ili kuwashawishi kuunganisha makundi rika kutoka kundi la vijana, kundi la watu wazima mpaka wazee, kuhakikisha tunadai mabadiliko ya kweli kwenye taifa letu. Sisi vijana tuliomaliza elimu ya vyuo vikuu na kuendelea, tukimaliza elimu, serikali haina namna yoyote ya kuconsume hata wale ambao inawakopesha.
Asante mgombea. Asante mgombea, muda umeisha. Ndugu zangu, maswali haya, ndugu yetu pale nyuma pale hapo, mpelekee huyu hapa katikati hapa. Ndio.
Mheshimiwa Gekul, kwanza nikupongeze kwa maelezo yako mazuri. Sasa nataka mimi swali langu, naomba uendelee lile swali ulilolimaliza, swali unaendelea kulizungumzia ili tuweze kulielewa.
Sio swali hilo.
Swali langu.
Naomba pewe mtu mwingine hapo. Halo, mpatie huyu hapa katikati hapo.
Ndugu mgombea umakamu mwenyekiti, kwa majina naitwa Sebastian Polepole, katibu wa jimbo la Shinyanga mjini. Naomba nikuulize swali. Mimi ni muumini wa kutunza mali za chama mahala popote ninapokuwa ofisini, nje ya ofisi. Chama hiki kimekuwa na rekodi ya kuwa na rasilimali vitu. Ukienda kwenye ofisi za kanda utakuta gari zimekufa miaka mingi, vitu ambavyo havina uhai vinatulilia. Sasa wewe makamu mwenyekiti, kama utapata hiyo nafasi, utatumia juhudi gani kuwezesha hivyo vyombo ambavyo waliokuwa madarakani wameshindwa kuvimaintain, hata vilivyoibiwa hawajawahi kutuambia vimeenda wapi? Na wewe utakapokuwa kwenye hayo madaraka, Utawasaidiaje pia makatibu wa majimbo hata kupata usafiri wa pikipiki?
Jibu swali kabisa.
Peoples. Ndugu zangu, ndugu yangu mgombea, na kushukuru kwa swali zuri. Chama chochote cha siasa ama taasisi yoyote ili iweze kufanya vizuri lazima iwe na vitendea kazi. Nimetangulia kusema kwenye maelezo yangu ya awali, Mwenyezi Mungu ametujalia vichwa hivi tufikiri, na tunachaguliwa kuwa viongozi ili tufikiri. Ninyi ni mashahidi. Jana tumesikiliza taarifa ya fedha hapa, tumesikia uchakavu, tumesikia matengenezo, hatujasikia magari mangapi yametengenezwa. Kwenye uchakavu tumesikia kuna fedha zimetumika. Uchakavu wa nini? Mimi na wewe hatujui. Naomba niamini, naomba kura yako ya ndio, na niwaombe wote ambao mko kwenye ukumbi huu mniamini, mnitesti kwa miaka 5, tutakwenda kufufua yale magari na Mwenyezi Mungu akitujalia, kwa sababu tuna wadau, tuna washirika wanaweza kutuchangia, watu wenye nia njema na chama hiki na watu wenye nia njema na mabadiliko. Tutawashawishi na tutaandika proposal mbalimbali kuwaonesha tuna mpango gani wa kukiendesha chama, kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye mabadiliko kama hatuna vitendea kazi vitakavyotufikisha kwenye mabadiliko. Na kuahidi tutafanya hayo, mimi kushirikiana na wewe pamoja na makatibu wa majimbo, walau hata kwa jimbo, hata kapikipiki kamoja. Ndugu zangu, inawezekana. Viongozi tunatakiwa kuwapa ninyi majibu, sio kuja kuwalalamikia. Naomba kura yako, hayo yanawezekana, niamini kwa miaka 5. Peoples.
Pale mwanzoni kabisa pale.
Makamanda Peoples, kwa majina anaitwa Joseph Emmanuel Salum, ni mwenyekiti wa wilaya ya Iramba. Ndugu mgombea, naomba nikuulize swali. Chama chetu katika misingi yake kinakataa rushwa. Je, wewe unachukia rushwa? Asante.
Peoples. Mimi naichukia rushwa gizani, naichukia rushwa kweupe. Naichukia rushwa kwa sababu gani? Mimi ni kijana, siwezi kuwalaza wajumbe 1300, siwezi kuwapa posho, ila na sera na na maono ya kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi ambayo tunatumainia. Nisipoichukia rushwa, tutaua future ya vijana hawa ambao wanaibuka kwenye chama hiki. Kwa hiyo kamanda na mpiganaji, mimi nikuhakikishie, mimi ni kati ya watu ambao wanachukia rushwa, na ninyi mnajua, ndugu wajumbe wa mkutano huu, na niwaombe mniamini, twendeni kwenye reform ambayo tunaisema tukaifanye nje, tuanze kuifanya ndani kwetu kwa kukataa rushwa. Maandiko yanasema huwezi kusema jichoni kwako kuna boriti jichoni kwa mwenzako, wakati jichoni kwako kuna kibanzi. Naombeni mniamini kwa miaka 5 tutakwenda kufanya mabadiliko haijawahi kutokea. Peoples.
Umemaliza, omba kura alafu amoja sime nani pale ilikuwa matatu.
Peoples.
Sekunde kadhaa.
Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa baraza kuu wa chama, kwa unyenyekevu mkubwa niko mbele yenu, mimi ni kijana wenu, naombeni mnitume kwa miaka 5. Vijana ukienda hata kwenye misiba ndio wanachimba kaburi kwa sababu tuna nguvu. Vijana tumeandikiwa na maandiko, sisi tuna nguvu. Naombeni mniamini, mna nguvu ya kiakili na nguvu ya kimwili na kwenda kuwatumikia. Nitakuwa mwepesi wa ninyi kunituma. Naombeni kura zenu za imani, nikawe makamu mwenyekiti wa chama bara. Peoples.
Asante sana. Ndio naruhusiwa kwenda. Unarudi kule ndio kuona. Mheshimiwa, tumemaliza.